Kwanza hatujawahi kucheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hii ni mara yetu ya kwanza Singida Black Stars, kwa ni uwanja mgeni kwetu, lakini bado dakika 90 ni zile zile, lazima twende tukapambane kwa ajili ya kupata matokeo. Mwalimu amezungumza vizuri kuhusiana na upande wa maandalizi kiufundi, lakini mchezaji pia naye amezungumza kwa niaba ya wachezaji. Kwa ujumla kama timu, attitude yetu bado haijabadilika. Watu wanaweza akafikiri kwa sababu tumepoteza mechi iliyopita na KMC basi tutakuwa tumevurugikiwa kiakili. Hapana, tunaheshimu mpira. Juzi kwenye mechi ya KMC tulifanya kila kitu, lakini matokeo tu hayakuwa upande wetu, na ubora unabaki kuwa ubora. Singida Black Stars bado ni timu bora na inaweza kufanya lolote muda wowote. So tunaenda kucheza na JKT tukifahamu pia na wao wana confidence, wametoka kutoa sare, kupata alama moja mchezo mgumu uliopita dhidi ya Yanga. Lakini uzuri wa mpira, mechi iliyopita haiwezi kudefine mechi inayofuata. Yaani kama JKT watakuja na mentality kwamba tumetoa sare na Yanga basi tunaweza tukamfunga Singida, kama watakuja hivyo watakuwa hawaheshimu mpira. Ama sisi kwamba eti tutaenda na mechi ya JKT kwamba lazima tuwafunge tu kwa sababu nini, tutakuwa hatuheshimu mpira. Tunawaheshimu JKT, lakini tunaomba na wao watuheshimu. Tunaenda kwenye mechi wote tunatafuta matokeo na imani yetu kubwa tunaenda kupata matokeo. Ligi yetu sasa hivi hasa huu mzunguko wa pili ni mzunguko wa hatari, hakuna mechi rahisi. Na nafasi hizi wala sio issue. KMC kabla ya kucheza na sisi walikuwa nafasi ya 11. Walivyoshinda wamepanda mpaka nafasi ya 6. Kwa hiyo tofauti wa alama ni mdogo sana. Yaani sasa hivi timu zimepishana, mechi moja mechi mbili inabadilisha kila kitu. Kwa hata JKT unaweza kuona wako nafasi ya 10, kweli ni nafasi ukiitaja ni mbali, lakini wakipata matokeo ukashangaa wanapanda mbali zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla hatuwezi kurelax kwa sababu hata hii nafasi ya 4 wale jamaa zetu wa Tabora, wale majirani zetu nao wanakuja mbio, wanakuja kwa spidi ya hali ya juu. So hatuko comfortable, niwe mkweli, hatuko comfortable, lakini sisi dhamira yetu ni kupata matokeo, kushinda mechi zetu bila kuangalia aliyeko nyuma yetu, aliyeko chini yetu. Sisi tunachoangalia ni tunapoenda kwenye malengo yetu, ndipo tunapoelekea. Na Azam FC tunawatumia salamu, na wao pia wasikae comfortable kwa sababu nafasi ya 3 tunaitaka, nafasi ya pili pia tunaitaka, kwa sababu nawakumbusha malengo ya Singida Black, hata ubingwa pia tunautaka. Uzuri chance ipo, mechi 12 zinaamua kila kitu. Na target yetu sisi pia ukiachana na mashindano ya ndani, tunataka tucheze Champions League msimu ujao. Tuna timu ya kufanya hivyo, tuna dhamira ya kufanya hivyo na mapambano yanaendelea. Wachezaji wameelewa sasa hivi, hasa wale wageni, kwamba ligi kuu ya Tanzania si lele mama. Kwa hiyo kama kuna makosa yalifanyika, nadhani wameshaongea huko na makocha wao. Sisi tunachokitaka ni twende na mentality ya kushindana kweli kweli, tuweze kushinda mechi muhimu ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hatuna wasiwasi ndugu yangu, lakini hatuko comfortable. Bwana asante.